Jamani, hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu hii ya Binti Sayuni the First Born. Basi ni kukaribishe tu tukaweze kujua ambacho kilijiri katika maisha ya binti huyu wa kuitwa Sayuni. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu hii ya Light Simulizi, basi bonyeza neno limeandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa unakuwa kwanza kabisa kupata simulizi zetu kila mara ninapozi upload hapa Light Simulizi ama hapa YouTube. Lakini pia kwa wewe ambao unatamani kujiunga na group letu la WhatsApp, unaweza kujiunga kupitia nambari 0752727508. Hapo utakuwa umetisha kweli kweli. Karibu sana, mimi naitwa Trishi. Sayuni anasema nilijitoa na kuweka vitu sawa. Nikaingia chumbani, nikavua na kwenda bafuni kuoga. Nilimaliza na kurudi nikakuta kuna boksi la zawadi lililowekwa kitandani. Nilichukua na kuangalia kama kuna ujumbe, ila sikuona ujumbe wowote. Niliweka pembeni na kuvaa, kisha nikatoka nikiwa na lile boksi. Nilikwenda sebuleni na kukuta kila mtu yuko bize na mambo yake. Nikamwambia, samahani, nimekuta hili boksi lilikuwa kitandani kwangu. Kuna mtu kanipa zawadi au limefika pale kimakosa? Niliuliza, ila wote walisema hawajui. Nikaona nifungue pale pale, usikute ni bomu likaniripukia peke yangu. Nilifungua na kukuta karatasi jeupe likiwa halijaandikwa kitu. Watu wote walishangaa na kuulizana nini maana yake. Mimi nilibaki nikiliangalia tu nisipate jibu. Humu ndani tunaanza kucheza michezo ya Kihindi, sio? Kulikuwa ni kupeana zawadi kama hizi. Aliongea bosi na kuja kuishika ile karatasi. Niliona kama maigizo, nikachukua ile boksi na kurudi chumbani kwangu. Nikachukua simu nikiwa na wazo la kumpigia Jackson. Ila nikajiuliza hata nikimpigia nitaanzaje kumuuliza, maana ni wazi si yeye, kwa sababu asingeweza kuja bila kunipa taarifa, ila hata kama angekuja asingeweza kuingia chumbani kwangu. Sasa huyu atakuwa ni nani? Na mbona watu wote wamekataa? Da, nilikaa chini na kuangalia ile boksi kwa muda, mara ukaingia ujumbe kwenye simu. Nikainuka na kuichukua kisha nikafungua. Ujumbe ule ulikuwa unasomeka hivi: Dear Sayuni, pole kwa mihangaiko ya siku nzima na hongera kwa kutimiza miaka kadhaa. Nakutakia maisha yenye furaha, amani na afya njema. Nimekupa zawadi na hisi utakuwa tayari umeshaifungua na kuona kilichopo, na najua umekuwa surprised. Pia umekuwa confused, ila naomba nikutoe wasiwasi kwa sababu nimekupa zawadi hiyo nikiwa na maana ya kuwa kama unavyoiona hiyo karatasi ndivyo na moyo wako ulivyo. Sayuni, wewe ni miongoni mwa binadamu wachache wenye moyo safi usiohifadhi chuki, maumivu wala visasi, na daima umekuwa ukihifadhi yale usafi mbele za Mungu hata wanadamu. Natamani kuongea mengi sana ila nitakuchosha, maana najua umechoka, ila nina ombi moja kwako. Naomba ufurahi kwa ajili yangu. Bye, love you. Niliosoma ule ujumbe mara mbili mbili, nikashindwa kuelewa huyu mtu ni nani, ila anajichosha tu ya nini wakati namba ninayo. Niliamua kuipiga ile namba ikawa haipatikani. Nikaamua kuangalia usajili nikakuta ni Emmanuel Mwambeta. Niliweka simu pembeni na kupanda kitandani, nikawaza kitu na kuamka nikaenda chumbani kwa Mike. Akili yangu ilinituma atakuwa yeye, maana ndo mwenye akili za hovyo humu ndani. Nilifika nikagonga na kuingia nikamkuta akiwa busy na PC huku kavaa headphones. Nilifika na kukaa pembeni kisha nikamuuliza kwa upole, Mike, una maana gani kuniletea zawadi kama hii? Halafu unajifanya hujui chochote? Aliniangalia na kuvua headphone kisha akaniuliza, unamaanisha nini? Nikamwambia tafadhali sana Mike, nijibu swali langu na si kujifanya kama huelewi wakati ni wewe. Akaniambia kwa nini iwe mimi na si mwingine? Nikamwambia kwa sababu hakuna mtu mwingine anaweza kufanya kitu kama hicho ila wewe tu. Akaniambia kumbe umeshafahamu vizuri, nimefurahi kwa kulijua hilo. Vipi, umeipenda zawadi yangu? Niliinuka na kutoka mle chumbani. Kabla sijafika mlangoni, aliniwahi na kunivutia kifuani kwake.
Nilishtuka na kutoa macho nikamuuliza kwa sauti ya hofu, Mike, unataka kufanya nini? Akaniambia nakupenda Sayuni, tafadhali naomba nafasi ndani ya moyo wako. Nikamwambia Mike, una wazimu? Hebu niachie bwana niondoke. Akanambia Sayuni, please, naomba unielewe. Najua kwamba una mtu, ila nashindwa kuzuia hisia zangu. Nakupenda kweli, please, nipe nafasi nikuoneshe mapenzi ya kweli. Nikamwambia Mike, naomba uniache na huo ujinga unaozungumzia kamwe hauwezi kutokea. Kwa hiyo amka kwenye hiyo ndoto. Nilijitoa kwenye mikono yake na kuondoka, nikamwacha akiniangalia. Nilifika chumbani nikakuta simu ikiita. Nilichukua na kupokea, nikamsalimia na kumsikiliza. Nilijikuta nikiachia simu na kukaa chini kama mzigo. Machozi yalinitoka na moyo haukuamini kile ambacho nilichokisikia. Mama yangu mimi amelazwa hospitali kwa sababu alitaka kutoa mimba. Hapana, hii sio kweli. Mama yangu hawezi kufanya hivyo. Nilizungumza mwenyewe huku machozi yakinishuka mashavuni mwangu. Sikutaka kuamini hata kidogo, nikaona nipige namba ya mama ili kuhakiki. Simu ilipokelewa na sauti ya upande wa pili ikasikika. Alikuwa ni mdogo wangu ndiye aliyepokea simu. Nilimuuliza mama yuko wapi? Akanijibu yuko hospitali anaumwa sana. Nilikata simu na kulia, nililia sana. Inakuwaje aruhusu kitu kama kile kitokee? Kweli watoto watano hawamtoshi? Au alishindwa nini kutumia kinga? Au kama alikuwa hawezi angetumia basi uzazi wa mpango kuliko haya. Vipi akifa, nitawezaje kubeba majukumu yote mwenyewe? Sina nyumba, na hata kama nikisema nitakuwa nawalipia kodi, nitalipa hadi lini? Na ni mwanaume gani ambaye atanioa alafu kipato changu chote kiende kwenye familia yangu? Ule usiku ulikuwa ni mgumu sana kwangu. Nililia na kuwaza sana, mwisho nikapitiwa na usingizi. Kesho yake asubuhi niliamka na kwenda kwa wakala kutuma pesa, maana simu iliyopigwa ilikuwa ni kunipa taarifa na kuniambia nitume pesa. Baada ya kutuma pesa, nilirudi nyumbani na kukuta gari ya Jackson. Niliingia ndani na kumkuta wakiongea na bosi. Nilisalimia na kujaribu kuweka uso wa furaha. Baada ya salamu, bosi akaniambia, mwenzako ameomba ruhusa ya kuwa na wewe leo, kwa hiyo unaweza kujiandaa. Nilijibu sawa na kumwangalia Jackson huku nikijiuliza kwa nini leo amekuja kuomba ruhusa kwa bosi wakati siku zote tulikuwa tunaongea mimi na yeye, halafu nakuja kuomba ruhusa mimi. Sasa hii ya leo imekaaje? Ila basi niliinuka nikaingia chumbani nikajiandaa na kutoka. Sasa nikiwa natoka chumbani kuelekea sebuleni, nilimkuta Mike amesimama kwenye korido. Nilimsalimia na kutaka kumpita, akanishika mkono na kunisogelea. Uso wake ulionyesha kuchukia. Nilikunja uso kwa hasira na kumtaka aniachie, ila hakutaka kuniachia zaidi, aliendelea kunishika mkono wangu. Nikamwambia Mike, naomba uniachie bwana. Akanambia, Sayuni, wewe ni wangu, naomba elewa hilo. Aliongea na kuniachia, nikaondoka nikiwa na hasira. Nilipofika sebuleni nilitabasamu na kumtaka Jackson tuondoke. Aliinuka akaaga, kisha tukaongozana hadi kwenye gari. Mambo, nilianzisha mazungumzo baada ya kimya kirefu. Jackson alinishika mkono na kutabasamu kisha akanijibu, poa mke wangu mtarajiwa, habari yako? Nilimjibu poa, kisha akaanza kuongea nikawa namjibu, ila nilikuwa najiuliza huyu kaanywa au, maana haikuwa kawaida yake kuongea sana namna ile. Hauna furaha kutoka na mimi au nini? Mbona uso wako unaonyesha hauna furaha? Aliuliza huku akiniangalia usoni. Nikamjibu niko sawa, ila mama anaumwa ndio maana unaona kama sina mudi nzuri. Anaumwa nini? Nikamwambia malaria na kifua. Niliona nimdanganye maana ilikuwa ni aibu kumwambia eti alijaribu kutoa mimba. Basi alinipa pole na kuahidi kuongea naye. Niliitika haya na safari ikaendelea. Tulikwenda hadi Kigamboni na kusimama nje ya nyumba kubwa. Geti lilifunguliwa na tukaingia ndani na kupaki, kisha tukashuka. Akanishika mkono na kuingia na mimi ndani. Muda wote huo sikuwa nimemuuliza tunakwenda wapi. Tuliingia mle ndani na kukuta nyumba ikiwa imewekwa vitu ila vikawa vimefunikwa. Niliangaza macho kuangalia mazingira. Jackson akanishika mkono na kusema, mpenzi wangu mrembo, hapa ni nyumbani kwetu, tutakuwa tukiishi hapa.
Nilifurahi na kumpongeza Jackson. Alinisogelea karibu na kunikisi. Nilimpa ushirikiano ila nikaona ananishika sehemu zingine ambazo hakuwahi kunishika. Hata hivyo ilikuwa ni hatari, maana naweza kushindwa kujizuia, hivyo nikajitoa kwenye mwili wake. Ila alinivuta akihitaji kuendelea. Nikamwambia baby, natosha, tutashindwa kujizuia na unakumbuka tulipanga nini? Akaniambia Sayuni, siwezi kuvumilia tena. Naomba hata hivyo bado miezi michache tufunge ndoa. So haina shida, pia itakuwa vyema tukaizindua nyumba yetu. Maneno yale yaliniacha mdomo wazi. Yaani tumevumilia sijui miaka mingapi, alafu leo hii tuvunje msingi mwishoni mwa safari kwa jina la kuzindua. Haya, watu huzindua nyumba zao kwa maombi, ila Jackson anataka kuzindua kwa uzinzi. Guys, jamani. Basi nilibaki na mshangaa kwa nini abadilishe maamuzi yake katika nyakati za mwisho. Akaniambia vipi, mbona umekosa furaha ghafla? Hauna kiu na mimi? Aliniuliza baada ya kuona nimekaa kimya. Nilijitoa kwenye mikono yake na kukaa pembeni. Kisha nikamwambia Jackson, naomba ujitahidi kuvumilia mpenzi wangu, maana tumebakiza muda mchache sana tuweze kukamilisha yote. Jackson aliniangalia kwa sekunde kadhaa kisha akainuka na kutoka nje. Mimi nikabaki nimekaa. Hazikupita dakika nyingi akawa amerudi akiwa na chupa ya mvinyo. Nilimwangalia kwa mshangao nisimuelewe, maana anafanya mambo mageni kabisa. Basi alifika na kukaa pembeni yangu, akachukua glasi na kumimina kile kinywaji kisha akanipa. Nilipokea huku nikimwangalia kwa wasiwasi. Baada ya kumimina alikunywa kidogo na kuniambia, kunywa, leo nataka tufurahie penzi letu kama wengine. Niliangalia kile kinywaji na kumwambia Jackson, umeanza lini kunywa pombe? Alitabasamu na kupiga fundo lingine kisha akainuka na kuweka glasi mezani. Akanyosha mkono akimaanisha niamke. Sikuwa mbishi, nilimshika na kuamka, ila muda huo nilikuwa ninatetemeka maana sikumuelewa hata kidogo. Niliweka glasi mezani, akanishika kuongoza kwenda juu. Tulipanda ngazi taratibu hadi ghorofa ya pili. Huko kulikuwa na sitting room ilikuwa na kila kitu. Niliangalia ukutani, kulikuwa na picha yetu. Jackson aliniachia mkono na kuniambia, miaka miwili mbele sebule hii itakuwa imepambwa na sauti za mtoto, sauti ambayo itakuwa ni furaha yetu. Nilitabasamu na kuendelea kuangaza macho. Jackson alikuja na kunishika kiuno. Nikataka kuongea ila akanizuia kwa kuniweka kidole na kusema, Sayuni, mwanamke uliyebeba furaha yangu, chaguo la moyo wangu na mboni ya jicho langu, nakupenda sana mrembo wangu. Alimaliza kuongea na kuambatanisha na busu zito lililokwenda kuvuruga akili yangu na kuhama kabisa. Alinibeba na kunipeleka chumbani ambako alifika na kunilaza. Akaanza kuniweka tayari kwa ajili ya tendo. Muda wote huo nilikuwa kama ufahamu wangu umepotea. Kitu kilichokuwa kinaniongoza ni hisia basi. Baada ya kuniandaa alitaka kuanza kazi, na hapo ndipo niliposhtuka na kumwambia Jackson, hapana, hii sio sawa, naomba tuache. Akaniambia kwa nini isiwe sawa wakati mimi na wewe ni wachumba? Nikamwambia ni wachumba ndio, ila si wanandoa. Kumbuka tuliweka nadhiri ya kutokukutana hadi tutakapokuwa mwili mmoja. So please, naomba tuache na tusubiri muda ufike mpenzi wangu. Akanambia Sayuni, sikiliza. Najua kama tulikubaliana hivyo, ila mimi ni mwanaume, siwezi kuvumilia kwa muda mrefu. Nikamwambia Jackson, najua ndio kwamba ni mwanaume, ila naomba uvumilie kwa sababu umebakia muda mchache sana. Niliongea sana, nikamuomba hata kutumia maneno ya Mungu, ila Jackson aligoma kunielewa na kunibembeleza kwa maneno matamu, ila bado sikuwa na amani ya kufanya jambo lile. Alivyoona na kuwa mgumu kuelewa, akaamua kutumia nguvu na kufanikisha jambo lake. Nililia na kuchukia sana kwa kitendo kile alichonitendea. Nilichukua nguo zangu nikavaa na kuondoka kwa hasira. Huku nyuma alijaribu kunituliza na kunisihi nimsamehe, kwani hakufanya vile kwa akili yake, bali hisia ndo zilizomzidia akashindwa kujizuia. Sikutaka kumuelewa, nikawa nimeondoka. Nilifika nyumbani nikaingia ndani nikiwa na hasira sana. Joy alinifuata chumbani na kuniuliza nini shida. Nikamjibu kuwa siko sawa, kuna mtu kanikwaza, kisha nikamwomba aniache mwenyewe.
Nilikaa chumbani siku nzima. Mida ya jioni Jackson alipiga simu, sikupokea. Akatuma meseji, sikujibu. Akawa amemtafuta Joy na kumuuliza kama niko sawa au la. Joy alijibu kuwa nimerudi nikiwa siko sawa, natoka muda ule nimejifungia chumbani hadi sasa. Aliendelea kunipigia simu, mwisho nikaamua kuizima. Jioni muda wa kula nilitoka, muda huo watu wote walikuwepo, ikanibidi kuigiza kuwa sawa ili mtu yeyote asigundue. Nilikaa na kupata chakula, kisha nikasaidizana na Joy kuweka kila kitu sawa, kisha nikaenda chumbani kwangu. Ila kabla sijaingia nilivutwa mkono na kuingizwa chumbani. Mike, unataka nini? Niliongea nikiwa nimekunja uso kwa hasira. Mike aliniachia na kuniuliza kwa sauti ya upole, uko sawa? Sikutaka kumjibu, niligeuka ili kuondoka, akanizuia na kuniuliza tena, Jackson kakufanyia nini kilichokufanya uwe na hasira siku nzima? Nikamwambia wewe inakuhusu nini? Hebu niache nikalale zangu. Alafu naomba iwe mwanzo na mwisho kunivutavuta, si unanielewa eh? Akaniambia sasa ninaelewa kwamba hunipendi, ila please naomba usiwe katili kwangu. Naomba basi tuwe marafiki tu, japo moyo wangu unatamani uwe zaidi ya rafiki. Nilimwangalia nikasonya na kufungua mlango, akanivuta tena. Isee, nilipata hasira, nikamweka kofi na kuongea kwa hasira, nimeshakwambia sitaki uniguse wala kunivuta, mjinga wewe. Alishika lipsi zake kuangalia kama anatoka damu, maana nilimweka kofi la nguvu. Alisogea nyuma kidogo na kusema, nisamehe kama nakuvunjia heshima au kukukwaza, ila nashindwa kuzuia hisia zangu kwako. Nakupenda mno Sayuni, nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Natamani wewe uwe wangu milele. Sijui itakuwaje, ila naziamini hisia zangu na pia naziheshimu, na najua iko siku utakuwa wangu. Japo sijui hiyo siku, ila najua ipo siku na ninaisubiri kwa hamu. Nikamwambia unaota wewe, na ni bora uamke, maana haiwezi kutokea kamwe. Akanambia ndoto huwa zinaishi na hii yangu itaishi. Nilimsonya na kufungua mlango nikaondoka na kuingia chumbani kwangu. Moyo ulishtuka nilipomkuta bosi akiwa amekaa kitandani kwangu. Nilipata wasiwasi wa hali ya juu. Nilisogea na kukaa, bosi akaniuliza, ulikuwa wapi? Nilikaa kimya kwa muda nikifikiria cha kumjibu, kisha nikasema nilikuwa chumbani kwa Mike. Nilikuwa chumbani kwa Mike, nilikwenda kumpelekea PC yangu anirekebishie. Kanambia, oh sawa. Nimeambiwa umerudi ukiwa na hasira sana. Vipi, kimetokea nini huko? Uligombana na mwenzako? Nikamwambia hapana, ila nilipata taarifa mama anaumwa. Nikapiga kuuliza shida nini, nikaambiwa kwamba alikuwa anajaribu kutoa mimba ikagoma, so hali yake ikawa mbaya. Niliamua kumdanganya kwa sababu sikutaka kumweka wazi. Jambo lile lilimshtua akaongea sana, na mimi nikawa nachangia hoja. Tuliongea kwa muda mrefu kisha akaondoka. Nikapanda kitandani ili nilale. Simu yangu ikaita, alikuwa ni rafiki yangu Aneti. Nilipokea tukasalimiana, kisha akaniuliza nini kinaendelea, mbona Jackson nikampigia anaomba amwombee msamaha. Kwa kuwa Aneti ni rafiki yangu pekee ninayemwamini, nilimueleza kila kitu. Kisha akaniambia, Sayuni, sikiliza, dunia ya sasa si kama ile ya babu zetu, mambo yamebadilika, utandawazi umezidi. Kwa hiyo usitegemee na watu wakawa kama enzi hizo. Miaka ya sasa kumpata mwanaume ambaye atakaa na wewe kwenye mahusiano zaidi ya miaka 2 na asikuguse, shukuru Mungu. Maana vijana wa sasa ukiingia naye kwenye mahusiano mnakaa siku moja tu unaanza kusikia natamani ungekuwa karibu yangu hivi, sijui mara vile. Kwa hiyo sioni sababu ya wewe kumkasirikia, japo kweli amekosea kutumia nguvu, ila amekiri kosa lake, msamehe tu. Sawa besti, ila kuwa makini kwa sababu hawa viumbe hawajawahi kueleweka. Maana anaweza kuwa amebadilika ili akutumie na kukuacha. Kwa hiyo usije ukasema kwa sababu umepoteza usichana wako basi ndo ujiachie. No, muhimize amalizie taratibu zote, mfunge ndoa, muwe huru zaidi. Sijui umenielewa? Wanaweza kubadili maamuzi sekunde ya mwisho. Kwa hiyo omba sana usije kukutwa na baya, mpendo wangu, sawa? Niliitika sawa, kisha tukaongea kidogo, nikamuaga na kukata simu. Sasa ile nimekata simu nilishtuka kumuona bosi akiwa amesimama mlangoni. Hii inamaanisha kasikia kila kitu na nilishamdanganya.
Nilikaa kitako huku mapigo ya moyo yakienda kasi. Bosi alifunga mlango na kunifuata kitandani, kisha akakaa na kuniangalia machoni kwa sekunde kadhaa. Kisha akasema, vipi, mbona una wasiwasi sana? Baada ya kuniona, kuna ambacho umenificha? Nilikaa kimya kwa muda nikiwaza amesikia au hajasikia. Nikamwambia hapana dada, hakuna chochote kile, ila siko sawa. Na nilikuwa naongea na Anet, akawa ananiambia mambo yake ya boyfriend wake. Basi nilimjibu kwa kujiamini ili asione tofauti yoyote. Aliniangalia na kujibu, okay, kama kuna kitu ambacho natakiwa kujua ukaamua kukaa kimya, shida itakuwa juu yako. Nilimjibu kuwa hakuna, kisha akanipatia lipstick alikuwa ameninunulia, akainuka na kwenda chumbani kwake. Nilishusha pumzi na kuamua kulala. Kesho yake asubuhi niliamka mwili ukiwa unauma sana. Nikaona nisiende kazini. Bosi aliamka na kuja kuniamsha kwa ajili ya kwenda wote kazini. Nilimjibu kuwa siende, akaondoka, nikabaki nasaidia na usafi na Joy. Nilifanya usafi kisha nikaandaa chai, nikamwambia Joy amkaribishe Mike. Aliinuka na kwenda kumuita, wakaja na kukaa. Mike alinisalimia kinyonge, nikaitika na kumimina chai nikaanza kunywa. Mara Joy akamwambia Mike, kaka jitahidi kula ili upate nguvu. Mike hakujibu, aliinuka na kuondoka, nikabaki na muangalia tu. Nikaendelea kunywa chai bila wasiwasi. Joy akaniita, Da Sayuni. Niliitika, akaniambia kaka Mike anaumwa toka jana, naona leo hali yake sio nzuri, jaribu kuongea naye ili ale hata kidogo. Nilimwangalia vizuri Joy nikamuuliza, kwa hiyo kama hataki kula mimi niongee naye ya kazi gani? Au kama mtoto kwamba anatakiwa kubembelezwa na nyimbo? Akaniambia samahani kama nimekukwaza, ila nimeona nikwambie, maana huwa anakusikiliza sana kuliko watu wote humu ndani. Nikamwambia atajua mwenyewe, akiona anataka kula chakula kipo atakula, akiona hataki ni yeye pia. Niliongea na kuchukua vyombo nikaingia jikoni, nikavisafisha na kuingia chumbani kwangu, nikapanda kitandani na kuanza kuchezea simu. Jackson alinipigia simu nikaona nipokee, akaniomba msamaha, nikamsamehe na kumwambia asije kurudia tena. Basi nilikaa chumbani hadi muda wa chakula cha mchana. Joy akaja kunikaribisha, nikaenda. Nikiwa nakula, Joy akasema, dada, jaribu kuongea naye kidogo basi, sio vizuri kukaa na njaa wakati anatumia dawa. Nikamwambia kwani wewe Joy una shida gani? Kama hataki kula si ni yeye, sisi inatuhusu nini? Au unataka kusema hajui kama ni hatari kumeza dawa bila kula? Ah, tusichoshane bwana. Joy alikaa kimya na alionyesha kutokupendezwa na majibu yangu, ila ndo hivyo, hakuwa na cha kufanya. Nilimaliza kula nikamshukuru na kwenda kusuuza vyombo nilivyotumia, kisha nikaingia chumbani na kulala. Jioni niliamka nikaingia jikoni kuandaa chakula cha jioni, kwa kuwa siku hiyo bosi alikuwa anachelewa kurudi, ikabidi tule. Niliandaa mezani kisha nikaita watu wote wakaja isipokuwa Mike. Moyo ulinisuta, nikamkumbuka alinisaidia siku ile mpenzi wa mdogo wangu alipolazwa, na amekuwa akinijali japo nimekuwa nikimpuuzia. Niliinuka nikapakua chakula na kuingia chumbani kwake, nikakuta amelala. Nikaweka chakula mezani kisha nikasogea kitandani na kumwamsha. Aliponiona alifikicha macho na kukaa vizuri, kisha akasema, Sayuni, karibu, kuna chochote ambacho nakihitaji? Nilimwangalia kwa muda kisha nikamjibu, una maana gani kukaa chumbani siku nzima tena bila kula, na huku unajua kabisa unatumia dawa? Alitabasamu na kusema, sina hamu ya kula, hata hivyo siumwi sana. Nikamwambia, kwa hiyo kama huumwi sana ndo ushindwe kula? Alisogea karibu na kutaka kunishika mkono, ila akasita na kusema, nisamehe kwa kukupa kazi ya kuja kuongea na mimi, ila nimefurahi kuona unajali kuhusu mimi. Asante sana Sayuni. Nilichukua chakula bila kumjibu kitu, nikampa na kumwambia ale. Nikachukua chakula changu na kuanza kula huku nikimwangalia. Uso wake ulijaa tabasamu, akawa anakula japo kidogo kidogo. Nilimaliza kula nikakaa kusubiri amalize. Sayuni aliita, nikaitika. Akasema, asante kwa kujali, natamani kuwa karibu yako hata kwa urafiki tu, ila naona unaona sifai kuwa rafiki yako, lakini pamoja na kuwa hautaki kuwa karibu yangu, naamini iko siku utakuwa wangu. Siongei hivi kukushawishi, ila naongea kile nachokiamini mimi. Nilimwangalia bila kumjibu, akaendelea kula Hadi alipomaliza nikachukua vyombo na kutaka kuondoka, akaniita nikasimama. Asante kwa chakula, ni kitamu sana. Usiku mwema, ulale unono. Nilimjibu na kuondoka, nikaweka vyombo jikoni na kwenda kulala. Kabla sijalala uliingia ujumbe kwenye simu yangu. Niliuchukua na kuufungua, ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Jackson. Usiku mwema mpenzi wa maisha yangu. Nilitabasamu na kujibu asante, naye pia mpenzi wangu nakupenda. Nilimjibu na kutaka kuweka simu pembeni, ukaingia mwingine. Kufungua na kuusoma huu ulikuwa unatoka kwa Mike. Leo nimefurahi sana kuona moyo wako unajali kuhusu mimi. Asante sana Sayuni. Uwe na usiku mwema kipenzi. Nilisonya na kuweka simu pembeni. Nililala. Kesho yake niliamka nikajiandaa na kutoka nje, nikakuta Mike akiwa ananisubiri. Nilimsalimia na kutaka kumpita, akanisimamisha na kusema samahani, naweza kukupeleka kazini? Nikamwambia hapana, nashukuru sana. Sayuni, tafadhali sana, naomba kwa leo tu. Nikamwambia Mike, nimesema asante, hivyo naomba uelewe basi. Akanambia sawa, samahani kama nimekukwaza. Aliongea na kuingia ndani na mimi nikatoka nje ya geti, nikakuta Jackson amepaki gari lake nje. Nilishukuru kimoyomoyo, maana kama ningekubali kutoka na Mike ingekuwa kesi kubwa. Basi niliingia kwenye gari kisha tukaondoka. Muda wote tulikuwa kwenye gari tulikuwa tunaongea mambo mengi sana. Baada ya muda mfupi tulifika ofisini kwangu, nikaagana naye kisha nikashuka, yeye akaenda zake kwenye kazi zake. Nilifanya kazi zangu. Muda wa kuondoka Jackson alikuja kunichukua na kunirudisha nyumbani. Tulipofika nilishuka nikiwa nakaribia kuingia. Jackson alishuka na kunifuata nilipo akanibusu. Nilishangaa na kujiuliza kwa nini nikafanya hivyo, ila sikutaka kuonesha tofauti yoyote ile. Alinishika kiuno na kuninong'oneza sikioni, akaniambia nimemisi sana ukaribu wako. Natamani kama leo ningekuwa na wewe, ila nasubiri siku ambayo tutakuwa pamoja. Nilitabasamu na kumwambia usihofu mpenzi wangu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi. Nilipomjibu hivyo alinibusu kwenye paji la uso na kuingia kwenye gari, akanipungia mkono wake kisha akaondoka. Baada ya kuondoka niligeuka ili kuondoka. Baada ya kuondoka niligeuka nikamwona Mike kasimama gorofani kwa juu akiwa ananiangalia. Nilifungua geti na kuingia ndani, akawa ameshuka na kuja hadi sebuleni. Nilimsalimia na kupita. Kabla sijaingia chumbani kwangu, Mike aliniita, nikasimama ili kumsikiliza. Umeshindaje? Nilimwangalia na kujibu niko sawa na nimeshinda salama, vipi wewe? Akaniambia niko salama. Alijibu. Nikamuuliza kama kuna kitu kingine, akajibu hapana. Niliingia chumbani na kuvua nguo zangu, nikaingia bafuni na kuoga. Nilitoka nikavaa na kupiga simu nyumbani kujua hali ya mama ikoje. Mama aliongea akiwa na aibu kwa kile alichokifanya, ila niliongea naye kana kwamba hakuna ambacho kimetokea. Basi baada ya stori za hapa na pale niliagana naye kisha nikakata simu. Nilipokata simu nilikaa chini na kulia. Maisha ya mama yangu yamekuwa mwiba kwangu. Kila nikifikiria mapito yake moyo unauma mno. Niliwaza hiyo mimba aliyoipata, je, huyo mwanaume atakubali kubeba majukumu yake au inabaki kazi yetu tena? Nililia, mwisho nikaamka na kupanda kitandani nikalala. Kesho yake asubuhi na mapema niliamka nikafanya usafi na kuandaa chai, kisha nikaoga na kwenda kazini. Jioni wakati wa kurudi alikuja Jackson akaomba tutoke twende kupata chakula cha jioni pamoja. Sikukataa, tukaenda hadi mahali alipochagua tukapata chakula, kisha tukaingia kwenye gari kwa ajili ya kurejea nyumbani. Ila nikaona anapita njia ya kwenda kwake na sio kwetu. Nikamuuliza akasema twende nyumbani kwake kwanza, alafu ndio atanipeleka nyumbani. Sikutaka kuwa mbishi, nikakaa kimya. Tulifika, nikaingia ndani na kukaa, akaja na kukaa pembeni yangu, kisha akasema I'm sorry, najua hatukupanga kupita huku, ila nimekuleta kwa sababu maalumu. Nilisogea pembeni, maana alikuwa akiongea huku akinishikashika, kitu ambacho niliona kitatufikisha pabaya. Kile kitendo cha kusogea mbali naye kilimkwaza. Akainuka kwa hasira na kuingia chumbani ambapo alikaa kama dakika 10 akarudi na kukaa kwenye sofa lingine. Muda wote huo nilikuwa kimya. Akaniangalia kwa muda kisha akasema, kwa hiyo unataka tuishi kama kaka na dada sio? Maana nakushika unasogea pembeni, yaani kwamba hautaki mimi nikuguse.
Nikamwambia hapana Jackson, sio hivyo. Ila unajua wazi mimi na wewe tulikubaliana nini, halafu leo hatukuongea kuwa tunakuja huku na kufanya kitu gani. Akaniambia Sayuni, mimi ni nani kwako hadi kila ninapotaka kuwa na wewe nianze kuomba au kukupatia taarifa? Nikamwambia wewe ni mchumba wangu Jackson, na unafahamu vyema kuwa hili jambo sio zuri kwa sababu bado hatujawa mwili mmoja. Akaniambia nini ambacho namaanisha? Nikamwambia namaanisha unatakiwa kusubiri hadi pale tutakapokuwa mke na mume, na hii ndio ilikuwa ahadi yetu, kwa hiyo naomba uvumilie, muda uliobaki ni mdogo sana mpenzi wangu. Akaniambia Sayuni, nikwambie mara ngapi kuwa siwezi kuvumilia tena. Kama kufanya, mbona tayari tumeshafanya? Kwani ulikufa au ulipungukiwa na nini? Hebu acha utoto na imani mbovu bwana. Utoto na imani mbovu. Kwa hiyo kipindi tunakubaliana tulikuwa watoto na tulikuwa na imani mbovu, si ndio? Jackson, nisikilize. Mimi siko tayari kufanya kitu hiki tena. Ndiyo ilitokea, ila haitajirudia tena. Kama unaona hauwezi kuvumilia, toa mahari na tukafunge ndoa, kisha utapata hicho ambacho unakihitaji. Niliongea na kuinuka, nikachukua pochi yangu nikitaka kuondoka. Alikuja na kunishika kwa nguvu akaniuliza, unataka kwenda wapi? Nikamwambia nakwenda nyumbani, maana naona unataka ugomvi. Akaniambia, kwa hiyo mimi kukuambia na kuhitaji ni ugomvi, sio? Sayuni, jaribu kunielewa basi mpenzi wangu. Najua ndio tulikubaliana na muda uliobaki ni mdogo, lakini nashindwa. Tafadhali naomba uniruhusu niweze kufurahia uwepo wako. Nikamwambia Jackson, tafadhali nielewe, siko tayari. Akanambia, kwa hiyo unataka mimi niishije au unataka nianze kupiga nyeto eh? Ndio utafurahi? Nikamwambia mwili ni wako Jackson, una uwezo wa kuutiisha na unaweza kutiishwa, nao pia ni maamuzi yako, uendeshe wewe au ukuendeshe mwenyewe. Usiku mwema. Niliondoka nikapanda bajaji na kurejea nyumbani. Nilifika nikakuta watu wote wamekaa sebuleni, nikasalimiana nao kisha nikaingia chumbani na kwenda kuoga. Nilipotoka kuoga nilikuta kuna karatasi kwa kitandani, nilichukua na kusoma kilichoandikwa. Hai, Mike hapa, naomba kuongea na wewe, kama uko tayari utanikuta garden. Nilichana kile kikaratasi na kukiweka kwenye dustbin, nikavaa nguo zangu za usiku na kupanda kitandani kisha nikalala. Asubuhi niliamka nikakuta missed call za Mike, sikutaka kujisumbua. Niliweka simu pembeni na kufanya usafi wa kinywa kisha nikaenda jikoni nikaandaa chai. Siku hiyo sikuwa nikienda kazini, ilikuwa ni weekend. Wakati nikiwa bize kupika alikuja Mike akionyesha kuchukia. Sikumjali, nikaendelea na kazi zangu. Mara akaja na kuzima jiko akanishika na kunitoa jikoni. Nikawa nafoka aniache ila hakuniacha. Alinipeleka chumbani kwake na kufunga mlango kisha akasema, Sayuni, nimekosea nini hadi unanifanyia hivi? Alizungumza kwa hasira, nikamwangalia na kukaa kisha nikamjibu, kwani Mike unataka nifanye nini haswa? Kwa nini unajisumbua? Kila leo nimeshakwambia sikupendi na unalijua hilo. Sasa unataka nije kukuona ili iwaje? Au unataka kuongea nini na mimi? Alinisogelea na kuchuchumaa mbele yangu na kusema, Sayuni, najua ndio haunipendi, lakini niliomba walau tu hata marafiki, nitafurahi. Tafadhali naomba unipe hiyo nafasi. Nikamwambia sitaki huo urafiki na wewe, sijui karibu, nishasema sitaki Mike, nielewe basi. Akaniambia kwa hiyo hata urafiki nao hautaki? Kwa nini lakini, sifai au sina hadhi? Niliona kama ananisumbua kichwa. Nikainuka, akaniwahi na kunishika. Akaniambia Sayuni please, naomba. Nikamwambia Mike niachie bwana. Aliniachia kiunyonge, nikatoka na kurejea jikoni nikiwa na hasira sana. Kulikoni una hasira asubuhi yote hii? Joy aliniuliza. Sikumjibu, nikaendelea kufanya mambo yangu. Niliandaa meza kisha nikajiweka sawa na kutoka kwenda kwa Anet. Muda wote huo sikuwa nimeongea na Jackson wala hakunitafuta. Nilifika kwa Anet tukapiga story, nikamueleza alionikuta jana kule kwa Jackson. Akanishauri kuwa nikubali tu maana ni mchumba wangu. Hata hivyo nikisema nikatae nitakuwa nampa nafasi ya kuwa na mwingine. Ushauri ule niliona kuwa ni sawa, Jioni nilipokuwa narudi nikapitia kwa Jackson, yani nyumbani kwake. Bahati nzuri nilimkuta, ila alikuwa amelala huku chupa ya pombe ikiwa pembeni. Nilichukua na kuweka sehemu husika kisha nikamwamsha. Aliponiona akageuka upande wa pili na kuniambia, Sayuni, sipo kwenye mudi ya kuongea na wewe, naomba uondoke kwangu. Nilizunguka upande wa pili wa kitanda nikapanda na kulala karibu yake, kisha nikamuuliza, ni kweli hauko kwenye mudi ya kuongea na mimi? Aliamka kwa kasi na kuja juu yangu akaanza kunibusu. Sikumzuia maana nilishachukua ushauri wa Anet. Basi alivyoona sijamgomea akajiongeza na kwenda mbali zaidi. Tukashiriki tendo kwa mara ya pili. Na kuanzia hapo ikawa jambo la kawaida, na ilifika wakati nikawa mzoefu tu, nikawa naenda mwenyewe. Ilipita miezi 4 nikamuuliza kuhusu mpango wa ndoa, maana siku zinakwenda bila chochote kile kutokea. Jibu alilonipatia lilikuwa niko busy sana, labda mwakani au mwisho wa mwaka huo. Nilijibu sawa na kurejea nyumbani, ila nilikuwa na mawazo mengi sana. Basi nilifika nyumbani nikafanya shughuli kidogo, nikaingia chumbani kwangu. Kipindi hicho Mike alikuwa amesharejea Marekani. Nilifika na kukaa, simu yangu ikaita, mpigaji alikuwa mama. Nilipokea na kumsalimia, akasema kuwa anataka hela ya kula pamoja na kununua nguo za wadogo zangu, maana Pasaka ilikuwa inakaribia. Nilimjibu sawa na kutoka kwenda kumtumia pesa, kisha nikamtafuta mwenye nyumba wake nikamtumia na hela ya kodi. Baada ya kutuma nilirudi nyumbani, mara mdogo wangu aliyeko chuo naye akanipigia simu na kusema anahitaji 50,000. Kwa kuwa shida alioniambia ilikuwa ni muhimu, nikatoka na kumtumia kisha nikarejea nyumbani. Hapo nimebaki na akiba ya 10,000 tu. Ilipita wiki nikawa naumwa sana kichwa, mwili ukawa unaishiwa nguvu pamoja na kichefuchefu. Nikahisi ni homa ya kawaida, nikapuuza, lakini hali ilizidi kuwa mbaya. Mwisho nikaenda hospitali, nikachukua vipimo vya malaria na UTI, nikakuta hamna. Dokta akaniambia nitakuwa mjamzito. Nilishtuka na kumbishia dokta, maana nilikuwa nakumbuka mara ya mwisho kukutana na Jackson nilikuwa siku salama, kwa maana hiyo siwezi kuwa mjamzito. Dokta akaniambia pima tuone. Kweli bwana, nikapima na kukuta kweli na ujauzito. Nililaza kichwa kwenye meza nikiwaza itakuwaje, ila nilipokumbuka namna Jackson anavyonipenda hofu ikaondoka. Basi nikaondoka hospitali na kwenda moja kwa moja kwa Jackson. Nilifika nikakuta hayupo, kwa kuwa nilikuwa na ufunguo wa nyumba. Niliingia na kupika chakula kisha nikakaa kumsubiri. Wakati nikiwa bado namsubiri, nilipigiwa simu nyumbani, nikapewa taarifa kuwa mama ni mgonjwa sana na amelazwa hospitali kuu ya mkoa. Taarifa ile ilinichanganya sana, nikiangalia sikuwa na pesa na ilikuwa ikihitajika, kichwa kiliuma. Nikaamua kuondoka kurudi nyumbani ili nikaongee na dada aweze kunikopesha walau nusu yake, alafu nyingine wachange wajomba. Nilifika nyumbani nikakuta bosi hajarudi, nikaona nimsubiri. Simu za kutaka niwaishe hela zikawa nyingi, kila mtu anapiga na kuongea lake. Nilijaribu kumpigia Jackson mara kadhaa ila hakuwa akipatikana. Mwisho nikamtafuta Anet, naye hakuwa na kitu. Mungu saidia, Joy akanipatia kidogo, nikatuma na kukaa kumsubiri bosi arudi. Mida ya saa 3 bosi alirudi, nikamuomba akanipatia hapo kidogo, akili ikatulia. Ila swala la ujauzito lilikuwa haliniwazishi, maana nilikuwa na uhakika na Jackson. Siku hiyo ilipita Jackson akiwa hapatikani. Kesho yake asubuhi nilikwenda nyumbani kwa mara nyingine tena, sikumkuta na chakula nilichopika kilikuwa vile vile. Basi nikakipasha na kwenda nacho kazini, nikachukua kidogo kingine nikawagawia wenzangu. Mida ya mchana nikapigiwa simu na bibi, akanieleza kuwa mdogo wangu kampa mimba mwanafunzi na anatafutwa. Nilivurugwa jamani. Yaani muda mfupi aliokwenda kijijini kisha mpa mtu mimba, tena mwanafunzi. Da, hii ni shida nyingine tena, tena kubwa sana. Siku hiyo ilikuwa nzito kwangu. Huku mama yuko hospitali, kule kuna mtu katia mtu mimba, huku mimi mwenyewe ndo hivyo. Yaani da, niliendelea kumtafuta Jackson ila sikumpata. Jioni nikatafutwa tena na bibi akidai wamekaa na kuongea, wameona inabidi Beka aondoke kule kijijini haraka, kwa hiyo inabidi nimtumie pesa. Nilichoka maana sikuwa na hela yoyote ile mfukoni.
Sikuwa na namna, nikamwambia bibi sina hela yoyote hapa. Kama vipi wajichange huko wampe wao. Bibi akaniambia kama sina hela wao wataitoa wapi? Sikuwa na jibu, akakata simu. Nikabaki nimejiinamia, mawazo yalikuwa mengi, wasiwasi uliniingia hasa pale nilipomtafuta Jackson nikawa simpati. Jioni nilirudi nyumbani nikiwa na mawazo sana. Bosi akaniuliza nini shida, nikamwambia, ila sikumwambia swala la mimi kuwa mjamzito. Basi akaniambia kuwa ameongea na Mike, akasema ile hela alonikopesha atamlipa yeye. Nikamwambia amshukuru kwa niaba yangu, kisha nikaenda kulala. Kesho yake tena nikaenda kwa Jackson nikakuta hayupo. Jioni nikarejea tena hakuwepo, na simu yake ilikuwa haipatikani. Nikaona bora nimtafute rafiki yake, akanambia kuwa hayupo, yuko Zanzibar kikazi. Nilishangaa maana mara zote huwa akisafiri lazima nijue, sasa kwa nini leo amesafiri bila kuniambia chochote kile? Basi sikuwa na namna zaidi ya kutulia nisubiri atakaporudi. Zilipita siku tatu, mama akaruhusiwa kurejea nyumbani. Hapo ndo ikawa kesi kwa nini sijatuma nauli ya Beka. Nilijaribu kumuelezea kuwa sina hela, ila hakunielewa, akakata simu kwa hasira. Sijui ni nani aliyempa, ila kesho yake usiku aliingia Dar es Salaam. Baada ya wiki rafiki yake Jackson alinipigia na kuniambia kuwa Jackson amerudi. Nikajiandaa na kwenda nyumbani kwake. Nilifika nikaingia ndani bila hata kubisha hodi. Kila ambacho nilikiona, aisee, nilibaki nimepigwa na butwaa. Nisiamini kama ni kweli au naota. Nilimkuta Jackson akiwa na kisi na mwanamke mwingine, tena walionyesha kuzama katika hisia. Aliponiona hakushtuka, ila yule dada ndo alishtuka. Jackson akamwambia asihofu. Machozi alinitoka. Nikasogea karibu na kumuuliza, Jackson, hiki ninachokiona ni kweli au naota? Wewe ni wa kunisaliti mimi? Alitabasamu na kunijibu, off, sorry, nilisahau kama mimi nawe bado hatujaachana. Hata hivyo nahisi hili litatufanya tuachane, si ndio Sayuni? Nikamwambia unasemaje? Jackson, umenisaliti halafu naongea hivyo kweli Jackson, nini kirahisi rahisi hivyo? Akaniambia unataka nipige magoti nikombe msamaha? Pole sana, siwezi kufanya ujinga kama huo. Hata hivyo sikuwa na mpango wa kuoa mwanamke uliotoka kwenye familia yenye kila aina ya laana. Familia ina matatizo yasiyoisha. Leo mama mjamzito, kesho mtoto, kesho kutwa mama mdogo, kaachika, sijui kuna hili na lile. Halafu nijitoe akili nikaoe ili nikabebe laana na mikosi ya kwenu. Nikamwambia Jackson, una kuongea hivyo Jackson kweli? Na unajua tulikotoka? Akanambia Sayuni, nikwambie tu ukweli. Nilikupenda ila familia yako ilinifanya nione ugumu wa kuwa na wewe. Siwezi kuoa mke na familia yake, kwanza nitajisikia aibu kusimama mbele ya watu na kukutambulisha kama mke wangu. So nimefurahi umeliona hili, maana nilikuwa napata shida kukuambia tuachane. Hivyo naomba kila mmoja aishi maisha yake, na huyu unayemuona mbele yako ndo mke wangu mtarajiwa. Aisee, nilichoka nikashindwa hata kuongea. Akili iliganda nilipofikiria kiumbe kilichopo tumboni mwangu. Niliumia sana. Nikaona maisha niliyokuwa nayakataa kila siku ndio nakwenda kuyaishi. Jackson baada ya kuona nimesimama bila kuongea chochote kile, alikuja na kunishika mkono akanitoa nje na kufunga mlango. Nililia mno na kumsihi afungue mlango tuongee, ila hakutoka wala kuongea kitu. Zaidi nilisikia wakicheka na huyo mwanamke wake. Nilikaa chini machozi yakinishuka bila kukoma. Nilishika tumbo langu nikawaza, ina maana ndo nakwenda kuwa single mother? Nitamleaje huyu mtoto bila baba? Vipi kuhusu majukumu nilionayo? Nitaweza kuyabeba? Usiku uliingia nikiwa bado nimekaa nje, mbu alining'ata. Mwisho nikaamka kinyonge na kurejea nyumbani. Nilifika na kuingia moja kwa moja chumbani kwangu, sikuamini kama yale yaliyotokea ni kweli au ni ndoto. Yaani Jackson aliyenionyesha upendo na kuonesha wazi nia ya kunioa, leo ananiacha kwa maneno makali hivi. Siku hiyo nililala bila hata kula. Kesho yake nikaamka na kwenda kwa Jackson, nikamkuta mwanamke wake, yeye hakuwepo. Nikaamua kumfuata kazini, nikaomba kuonana naye. Alipokuja nilijuta kwa nini nimekwenda.
Maana alinitukana matusi ambayo sikuamini kama ni yeye ndo anatamka. Akaona haitoshi, akaniitia walinzi wakanitoa kama mwizi. Nilirejea nyumbani nikiwa nalia. Nilimkuta bosi akaniuliza shida nini, nikamweleza kila kitu, akapanga kwenda kuongea naye, ila Jackson akawa anamkwepa. Bosi akaona amfuate nyumbani, akakuta ameshahama na kule alikokuwa amejenga akaweka wapangaji. Kibaya zaidi akabadilisha laini, nikawa simpati tena hewani. Bosi wangu wa kiume aliniita akiwa na mkewe, nikaambiwa niondoke nyumbani kwao nikajitegemee, maana hawezi kuruhusu niendelee kukaa kwake nikiwa mjamzito. Sikuwa na namna, nikauza cherehani moja na kupanga chumba. Niliamua kupanga kwa sababu sikuona umuhimu wa kurejea nyumbani, maana ninategemewa kwa 90%. Kwa hiyo ilinibidi kuendelea kukaa mjini ili kupambana kwa ajili yangu na familia yangu. Maisha yaligeuka kuwa magumu. Sikuwa na hela hata ya kununua godoro. Zaidi nilinunua mkeka ndo nilikuwa natandika na kulala bila hata neti. Kule kijijini yule binti aliyepewa ujauzito aliletwa kwa bibi, na hii ni baada ya wazazi wa pande mbili kukaa na kuyaongea. Wazazi wa binti wakataka familia ibebe jukumu la kumlea mtoto wao. Ila wakati huo mdogo wangu yani Beka alikuwa ameshaondoka kijijini, basi binti yule akahamia kwa bibi na jukumu lake nikabebeshwa mimi. Kuna muda niliongea kuwa sina hela. Kama kawaida mama hataki kusikia neno sina hela. Ikawa ni ugomvi na kutoleana maneno makali. Hali yangu ya kiuchumi ilizidi kuwa mbaya na majukumu yakazidi kuongezeka, maana mama alikuwa ni mtu wa kuumwa kila siku, na hii ni kawaida kwake, mara zote anapokuwa mjamzito huwa anaumwa mwanzo mwisho. Sasa safari hii ilikuwa ni zaidi, maana hakuweza kufanya kazi yote ile, kwa hiyo majukumu yote ya nyumbani yakawa yangu. Bado yule binti akihitaji chochote wa kutafutwa ni mimi. Na kwa hali yangu ya kiafya haikuwa nzuri, kama mnavyojua mimba ikiwa changa inavyosumbua. Ila pamoja na yote nilivumilia na kupambana kwa kila hali ili kila kitu kiende sawa. Ilifika wakati nilikuwa nalala njaa, ila wao nawatumia pesa hata kwa uchache, na muda wote huo hakuna mtu yeyote kwenye familia yangu aliyefahamu kuwa nina ujauzito, na sikuwa nikihitaji wajue kwa sababu ni aibu kubwa mno. Basi niliendelea kupambana kibishi hivyo hivyo. Siku nikijisikia vibaya sana na nikipata nafuu naamka, nafanya kazi, maisha yanasonga. Mama akajifungua kidogo, nikasema nitapata msaada, maana kilichokuwa kinafanya nisifanye kazi tayari kimeshaisha, lakini haikuwa hivyo. Kwani baada ya kujifungua mtoto alikuwa anaumwa kila leo, yani wiki haishi bila kuumwa. Na wakati huo hali yangu ilikuwa mbaya sana, nilikuwa ni mtu wa kuumwa mara kwa mara. Hakuna chakula nilichokuwa nakula nisitapike. Yaani naweza kutamani kula ugali labda na dagaa, ila nikimaliza kula haipiti nusu saa na kirudisha chote. Na nilikuwa nimeshavuka miezi mitatu, ila zile timbwili hazikuisha. Ilifika hatua nikashindwa kufanya kazi, maana nilikuwa siwezi kukaa muda mrefu, na unajua kazi ya kushona nguo mtu unakaa sana. Nilishindwa, ikabidi nirejeshe frame ya watu, nikahamishia mashine zote nyumbani, nikabaki napika vitafunwa na venyewe kwenye kuuza na kuwa nimelala, maana kukaa ndo hivyo. Kutokana na kushuka kiuchumi na hali kuwa mbaya, nilishindwa kumsaidia mama kwenye baadhi ya mambo. Hapo ndo alipozuka mambo mazito kiasi cha kunifanya kulia kila siku. Mama aligeuka na kuwa mwiba kwangu, alinisema vibaya kama vile hakunizaa. Alikuwa anakaa na kunisema sina maana yote katika maisha yake, zaidi nimekuwa mkosi. Mara naidhalilisha familia kwa kufanya kazi za ndani, mara aseme nina laana ndio maana nimeachwa na hakuna mtu mwingine akuja kunioa, na maneno mengine kadha wa kadha. Nilikuwa nikikumbuka namna nilivyotoa maisha yangu kwa ajili yake, halafu leo ananipigia simu na kuniunganisha na ndugu zangu wa kambo na kunitolea maneno makali hadi kufikia hatua kuniita hasara, mkosi. Nilikuwa nalia hakuna mfano. Hakuishia hapo, akanitangazia ubaya kwa ndugu zake kuwa simsaidii kwa lolote. Nikachukiwa karibu na kila mtu. Na wakati anaongea hayo ni mimi ndiye nayenunua madaftari ya wadogo zangu, na ni mimi huyo huyo nayelipa kodi ya nyumba anayoishi, ila kwa sababu nimeshindwa kutoa hela ya chakula na kumhudumia yule binti, ndio maana anasemwa na kupakaziwa mambo yote hayo.
Nakumbuka pale nilipokuwa nimepanga kulikuwa na mdada aliyekuwa chumba jirani. Yule dada ndo alikuwa rafiki yangu kwa wakati ule. Nilimueleza kila kitu kuhusu maisha yangu, akawa ananipa moyo na kunisihi nisiache kusaidia nyumbani, kwa sababu kama nisipomsaidia mama yangu ni nani mwingine atakayemsaidia. Kwa kweli ilikuwa ngumu kutoa msaada kwa mtu ambaye haoni thamani yako. Ila sikuchoka, niliendelea kufanya pale ninapoweza. Siku nilikuwa sina, nilikubali kusemwa. Ujauzito wangu ulifikisha miezi 7, nikaanza kuandaa vitu kwa ajili ya kumpokea mtoto. Siku moja ilikuwa usiku mida saa 8, tumbo lilianza kuuma sana. Kwa kuwa nilikuwa mtu wa kuumwa mara kwa mara, nikaona ni kawaida tu, nitakuwa sawa. Nikaendelea kuvumilia maumivu japo yalikuwa makali. Ilipofika saa 10 maumivu yalizidi, nikashangaa kuona natokwa damu, kitu ambacho kilinipa wasiwasi na kuona si jambo la kawaida. Taratibu nikajivuta kusogea mlango ulipo, nikawa naupiga piga, maana kutokana na maumivu sikuweza kuongea wala kusimama. Bahati nzuri mume wa rafiki yangu huwa anawahi kuamka, akawa amesikia na kuja akanisihi nifungue mlango. Kwa maumivu makali nilisimama na kufungua mlango, akaingia ndani na kunikuta nikiwa na hali mbaya. Akatoka haraka na kumuita mkewe, wakanipeleka hospitali. Sikujua nini kiliendelea, maana nilipoteza fahamu. Ila nilipokuja kuamka cha kwanza niliuliza kama mtoto wangu yuko sawa, nikaambiwa nimeshachelewa kupewa huduma, kwa hiyo nimepoteza mtoto. Ilikuwa ni pigo kubwa kwangu, nililia na kujilaumu sana, ila ndio imeshatokea, hakuna namna tena. Basi baada ya siku kadhaa niliruhusiwa na kurejea nyumbani. Nikakaa mwezi mzima bila kufanya kazi yote, huku Viki akinihudumia kwa kila kitu. Baada ya miezi miwili nilianza kazi zangu kama kawaida, japo kidonda kilikuwa hakijapona vizuri, ila sikuwa na namna zaidi ya kufanya kazi. Mdogo wangu Beka alimaliza chuo, Mungu akasaidia, akapata kazi sekta binafsi. Nikajua kuwa tutasaidiana majukumu baadhi, lakini haikuwa hivyo. Alikuwa ni yeye na mke wake na mwanae tu. Kuhusu mama anasema hawezi kubeba majukumu yote wakati tayari na familia. Nikawa namwambia mama ili aongee naye walau tusaidiane, ila naye alimuunga mkono kwa ana majukumu. Nikaona sawa. Nilifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba nasimama kwa mara nyingine. Mungu si Athumani, ndani ya miezi 6 nilikuwa nimepiga hatua kubwa. Niliweka vitenge, vijora, viatu na kushona, bila kusahau vitafunwa. Maisha yalibadilika, nikanunua vitu vya ndani na mwili ukapata nuru. Mwaka mmoja ulipita huku maisha yakiendelea vizuri. Siku moja bwana, nilikuwa napeleka nguo kanisani, maana nilikuwa na oda kadhaa za wanakwaya na vitambaa vya madhabahuni. Basi nilifika kanisani nikawakabidhi nguo zao, tukafanya mazoezi kwa ufupi, kisha kila mmoja akaenda kwake. Nikiwa njiani nilipigiwa honi na gari moja hivi. Nikajua anataka kunipita, nikasogea pembeni, mara likasimama na kioo kikashushwa. Alikuwepo mkaka akanisalimia, nikajibu. Akaomba kunipa lifti, nikakataa maana sikuwa nikimfahamu. Akanibembeleza pale, nikagoma, mwisho akaondoka. Baada ya siku mbili nikiwa nimetoka kwenye mazoezi, nilikutana naye tena. Safari hii hakuniambia masuala ya lifti, bali aliniomba namba, nikampatia, kisha akaondoka na mimi nikaendelea na safari yangu. Usiku akanitafuta kwa SMS, nikamjibu, akasema anaitwa Jovin. Nikajibu sawa, kisha akaniaga. Kesho yake tena akanitafuta, tukachati kwa muda mrefu, kisha tukaagana. Kuanzia hapo ukaribu wa mimi na Jovin ukaanza hadi kufikia hatua tukaingia kwenye mahusiano. Jovin ni mwanajeshi na ni mtu wa ukoo mkoani Mwanza. Mahusiano yangu na Jovin yalikuwa ya furaha sana, na kitu ambacho nilimshukuru Mungu ni yeye kuwa na hofu ya Mungu. Nakumbuka tulikaa kwenye mahusiano kwa miezi 6 tu, tukafunga ndoa na kufanya sherehe kubwa mno. Nyumbani walifurahi sana, zile chuki sijui makando kando yote yakaondoka. Namshukuru Mungu, ndoa yangu ilianza na baraka za kutosha. Mume wangu alikuwa ni mtu anayenisapoti katika mambo mengi sana. Nakumbuka nilijenga nyumbani kwa msaada wake, tena nyumba kubwa, na nikaweka mazingira ya ndani na nje vizuri, ikawa nyumba ya mfano. Mama yangu alinipenda na kunionyesha upendo wa hali ya juu sana. Nikamshukuru Mungu na kumtukuza kwa hilo. Lakini ghafla kilitokea kitu ambacho kilivuruga furaha yangu mazima. Ilikuwa ni siku ya Jumatano usiku mida ya saa 5, tukiwa tumelala, simu ya mume wangu ikaita.
Nikaisikia ila nikakaa kimya. Ikaendelea kuita tena na tena. Nikamwamsha Jovini, akashika ile simu na kuangalia, kisha akaiweka pembeni. Nikamuuliza kwa nini anaweka pembeni wakati bado inaita. Akasema sio muhimu. Basi nikaona nipotezee, japo mawazo mabaya kuwa huenda ni mchepuko yakawa mengi. Ile simu iliendelea kuita, mwisho nikaamua kuizima na kulala. Kesho yake asubuhi niliamka nikamwandalia nguo pamoja na chai, nikamwamsha na kumsaidia kujiandaa, kisha akanywa na kuondoka. Baada ya kuondoka nikajiandaa na mimi na kwenda kwenye kazi zangu. Mchana tukachati kidogo, hii ilikuwa ni kawaida yetu. Basi jioni nikarudi na kuandaa chakula, kisha nikakaa kumsubiri. Nilikaa hadi saa 5 mtu hajarudi. Nikapiga simu inaita tu bila kupokelewa. Wasiwasi ukaniingia, nikaona nimtafute rafiki yake wanayefanya naye kazi kumuuliza. Akanambia kuwa alitoka muda mrefu na alimwambia kwamba anakuja nyumbani. Nikajiuliza kama alitoka kazini mapema atakuwa wapi na mbona simu yake haipokelewi. Mawazo yakawa mengi, amani ikatoweka. Nikakaa hadi ikafika saa 7 hamna mtu. Nikaingia magotini kwa Mungu na kuanza kuomba. Niliomba hadi saa 9 sioni mtu. Ikanibidi niwatafute ndugu zake niwape taarifa, maana nilikuwa na hofu sana. Siku iliisha hadi inafika kesho yake jioni ndo anakuja tena akiwa mzima. Nilitoka ndani na kwenda nje nikikimbia kumpokea, ila kabla sijamkumbatia niliwekwa hilo teke moja moja kwa moja nikaenda mpaka chini. Nilishangaa kwa nini anipige, kwani kuna kosa lolote ambalo nimemfanyia? Nikamwambia mume wangu, kwa nini unanipiga, nimekosea nini? Niliongea huku nikijiinua kutoka chini. Kwa hasira alinishika na kuniburuza hadi ndani. Akachomoa mkanda na kuanza kunicharaza kama mhalifu. Nililia na kuomba msamaha bila kujua kosa langu. Baada ya kunipiga kwa muda mrefu akaniuliza, ulikuwa na maana gani kuwapigia ndugu zangu na kuambia kwamba sijarejea nyumbani? Nikamwambia Jovin, mume wangu, nisamehe, ila nilikuwa na wasiwasi ndio maana nikafanya vile. Nisamehe sana mume wangu. Alinishika shingo na kunikaba kwa nguvu, kisha akaniambia, siku nyingine urudie, nitakuua mjinga wewe. Hebu naomba chakula haraka sana. Aliongea na kunisukuma chini. Nilibaki nimepigwa na butwaa, nisiamini kama huyu ndo mume wangu au ni mwingine. Akaniambia, bado umekaa chini, nikuongezee? Aliongea na kutaka kunishika. Niliamka haraka na kukimbia jikoni. Nikaandaa chakula na kumkaribisha. Alikuja akala, kisha akainuka na kuingia chumbani. Nilibaki nimekaa jikoni huku nikiugulia maumivu. Akanifuata na kuongea kwa ukali, unafanya nini huku jikoni wakati mimi niko chumbani? Niliinuka haraka nikamwambia samahani mume wangu. Hakuongea kitu, aligeuka na kuondoka. Sikutaka kubaki, nikamfuata hadi chumbani, nikachuchumaa na kumvua viatu na soksi pamoja na nguo, kisha nikamwambia kaoge. Aliingia bafuni akaoga na kutoka, akaniita nisogee karibu yake. Nikasogea huku nikitetemeka. Alinikumbatia na kuniambia, nisamehe sana mke wangu, sikukusudia kukupiga, zilikuwa ni hasira tu. Kabla sijamjibu alinibusu na kuhitaji haki yake. Sikubisha kwa kuhofia kupigwa tena. Nilimpatia haki yake. Baada ya kumaliza akaanza kunifokea akidai kwa nini sikuwa nikionyesha kufurahia kama siku zote. Nikajitetea kuwa siko sawa. Akaamka kwa hasira na kuingia bafuni, akajimwagia maji, akavaa na kuondoka bila hata kusema anaelekea wapi. Toka alivyoondoka alikuja kurudi saa 7 kasoro usiku. Muda huo nilikuwa nimelala kwenye sofa sebuleni. Aliniamsha na kuniambia nifuate chumbani. Akataka haki yake, nikampa. Baada ya hapo alianza ugomvi tena kuwa simuoneshi kufurahia. Ni kweli sikuwa nafurahia kutokana na mwili kuwa na maumivu ya kipigo. Hata hivyo niliingiwa na hofu kwa kitendo kile alichokifanya. Ilipita wiki tukiwa hatuna maelewano mazuri. Akabadilika na kuwa mtu tofauti kabisa. Mimi toka namfahamu Jovin hakuwa mtu wa kulewa au skendo yote chafu, lakini alianza kunywa pombe kali. Kibaya zaidi akaanza kutoka nje ya ndoa tena bila kificho. Ilifika muda akawa anaongea naye mbele yangu bila wasiwasi wowote ule. Niliomba na kuzunguka kwa wachungaji mbalimbali, ila hakubadilika hata kidogo. Baadaye nikaja kujua kuwa ndio tabia yake na mimi sikuwa mwanamke wa kwanza. Kumbe kuna wengine watatu ambao aliwahi kuwaoa na wakaachana tena kwa kutoroka. Nilichoka na kumlaumu Mungu, kwa nini amenipa mwanaume wa namna hii awe mume wangu. Maisha yangu ya ndoa yalikuwa magumu sana. Nilijitahidi kuvumilia kwa kila namna. Maombi, kufunga ndio kwa utaratibu wangu, lakini kadri siku zilivyosogea mambo ndivyo yalivyozidi kuwa mabaya. Nakumbuka nilikuwa napigwa nikiwa na ujauzito mkubwa kiasi cha kutaka kuniua. Mwili wangu ulikuwa mlaini na soft kabisa, ukijaa makovu na alama za mikanda kila kona. Nilikonda nikabaki kichwa na tumbo. Sikuwa nikifanya kazi tena, na ole wangu siku nitoke kwenda kazini au kwenda sehemu yote ile, nitapigwa nusu kufa. Ilifika muda nikatamani kutoroka, ila nilishindwa, maana alikuwa akinifungia ndani kama mfungwa na simu nayo alininyang'anya. Nilipitia maisha ya mateso na manyanyaso ya kila aina. Nililia mwenyewe usiku na mchana, wala hakuna aliyesikia sauti yangu. Siku moja nikiwa mwenyewe ndani, uchungu ulinishika. Nililia kuita msaada, ila sauti yangu ilinirudia mwenyewe. Kwa msaada wa Mungu nilijifungua salama mtoto wa kiume. Nikakaa karibu masaa mawili nikiwa nimeshikilia kichanga changu huku sijakata hata kitovu. Geti likafunguliwa, akaingia ndani na kunikuta chumbani nikiwa nimeshika mtoto. Haraka akanichukua na kunipeleka hospitali ambapo nilipewa huduma kisha nikapewa kitanda nipumzike. Muda wote huo alikuwa Bennett na mimi, hakukaa mbali hata hatua moja. Tulikaa pale hospitali hadi jioni, nesi akaja kuniangalia mimi na mtoto. Muda huo simu ya mume wangu ikaita, na hisi ilikuwa ni asiri. Akainuka na kwenda nje. Alipoondoka nilimwomba yule nesi anisaidie kutoroka. Cha ajabu hakukataa wala kuniuliza kwa nini. Akaniambia usihofu, utakuwa sawa. Kabla hajachukua hatua yote, Jovin alirudi na kuniambia anatoka mara moja. Sasa ole wangu nifanye ujinga, ataninyoosha. Niliitikia sawa. Akaondoka na yule mama nesi akaingia na kunisaidia kumweka vizuri mtoto, kisha akanitoa nje na kunipandisha taksi. Akampa maelekezo dereva taksi, kisha akarejea ndani. Tulipotoka lile eneo, nikamwambia dereva nipeleke kwa Mburahati ambako anaishi Viki na mume wake. Niliamini huko nitakuwa salama zaidi. Ila yule dereva aligoma akidai atanipeleka kule alikuambiwa na nesi na sio nakotaka mimi. Nikapata wasiwasi, nikajua huenda yule mama ananichomesha. Safari iliendelea hadi kwenye nyumba moja kubwa. Dereva aliingia ndani na kuja kunifungulia mlango. Nikashuka nikiwa nimejaa hofu ya hali ya juu. Nilitoa macho kwa mshangao baada ya kumwona rafiki wa mume wangu akitoka ndani ya ile nyumba na kuja kunipokea. Na akaniambia, usihofu Sayuni, mimi ndiye niliongea na nesi akutoroshe na kukuleta hapa. Hivyo kuwa na amani, uko sehemu salama. Aliongea baada ya kuona nina hofu sana. Sikuamini yale maneno, ila sikuwa na namna, maana hata nguvu za kukimbia sikuwa nazo. Niliingizwa ndani na kukaa. Akaja msichana, sikujua ni nani yake. Kwa wakati ule alikuja na supu ya moto akanipatia. Nilipokea na kunywa haraka, maana nilikuwa na njaa sana. Baraka aliomba kumshika mtoto nikampa, lakini bado sikuwa nikimwamini, maana najua ni rafiki wa mume wangu sana. Sasa hofu yangu kubwa ni kuwa inaweza kuwa mtego, na kama ni mtego hicho kipigo nitakachopewa sijui kama nitapona. Basi alimlaza mtoto kwenye sofa kisha akaniambia, Sayuni, najua una wasiwasi na maswali mengi, ila nikutoe wasiwasi na kukwambia kuwa kuanzia leo uko huru. Muda mrefu nimekuwa nikipanga namna ya kukutoa kwenye mikono ya Jovin, ila nikashindwa, lakini leo Mungu amenipatia njia, kwa hiyo uko salama. Sawa mama? Nikamwambia naomba uniambie ukweli Baraka, isije kuwa ni mtego mnaonipangia tafadhali. Nimechoka kunyanyasika. Akaniambia niamini mimi, hiki ninachokwambia ni kweli, ila unapaswa kukaa humu ndani hadi nitakapokuambia utoke, maana Jovin atakutafuta kwa hali na mali. Hata ukitoka hapa hakikisha huende nyumbani kwenu. Unanielewa? Nilimjibu ndio na kumshukuru kwa msaada wake. Niliendelea kukaa mle ndani bila kutoka hata nje ya geti kwa kipindi cha miezi 8, na muda wote huo Baraka ndo alikuwa akinihudumia kwa kila kitu. Siku moja Baraka alikuja akiwa hana raha kabisa.
Nikamuuliza shida nini? Akanambia Sayuni, Jovini hatunaye tena, na maanisha amefariki kwa ajali ya gari jana usiku. Nini? Jovini kafariki? Akanambia ndiyo, alipata ajali wakati akirudi nyumbani kutoka kazini na kwa bahati mbaya alifariki pale pale. Nilikaa chini kama mzigo, machozi yalishuka, nisiamini kama kweli Jovini kaondoka mapema vile. Nilimwangalia mwanangu nikakumbuka kabla hajabadilika alikuwa akitamani sana kupata mtoto. Moyo ulijaa uchungu mno. Nililia ila tayari alishaondoka. Baraka, naomba niende msibani tafadhali, niliongea huku nikifuta machozi. Baraka aliniangalia na kusema nisamehe Sayuni, siwezi kukuruhusu kwenda kwa sababu familia yake inajua ulimtoroka muda mrefu na familia yake ni watu wakorofi sana, na hofia kutazuka tafaruku. Nikamwambia Baraka, naelewa, ila siwezi kukaa ndani wakati aliyekufa ni mume wangu. Najua ndio tulikuwa na tofauti, ila haifuti agano langu na yeye. Akaniambia Sayuni, jaribu kuwa mwelewa, wewe haufahamu vizuri ile familia, hawatochelewa kusema wewe ndo sababu, so please naomba utulie nyumbani. Unafikiri ni rahisi kwangu kukaa ndani huku mwanaume nilisimama naye madhabahuni na kuapa kuwa mume wangu akizikwa bila mimi kuwepo? Akanambia najua sio rahisi, ndio, ila huna budi kufanya hivyo. Niligoma kukubaliana na Baraka, mwisho akanielewa, ila tulikubaliana kuwa nitavaa nikabu ili nisigundulike. Siku ya mazishi ilifika, nikamwacha mtoto na dada wa kazi na kwenda msibani. Huko ndiko niliamini kuwa mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana, tena hatari. Jovini alikuwa na watoto 8, wawili walikuwa mke wa kwanza na wale wengine walikuwa ni kila mtoto na mama yake, kitu ambacho sikuwahi kujua kama ana mtoto au watoto. Basi tulizika. Baada ya hapo nikakaa kidogo huku nikiwa kama mtu wa kawaida tu. Macho yangu yalikuwa kwa mke wake wa kwanza. Yule dada alikuwa bize kupika na kukaribisha wageni. Sikuona akikaa chini hata sekunde, muda wote alikuwa bize. Muda wa chakula watu walipewa chakula, ikafika zamu yangu, akaja yule mke mwenzangu na kunipa chakula, ila akachuchumaa mbele yangu kwa sekunde kadhaa. Nikaogopa huenda kanifahamu, nikaangalia pembeni, akatabasamu na kusema, kuwa na amani Sayuni, uko huru pia, hongera kwa upendo wako, maana ni mimi na wewe tu tuliyefika kumzika mpenzi wetu aliyegeuka kuwa simba asiye na huruma na kuturarua kwa meno makali. Nilitoa macho kwenye kijiuliza kanifahamu vipi, maana hata mimi sikuwahi kumfahamu hadi wakati huu ambapo alitambulishwa kama mke wa marehemu. Yule dada alinipiga piga begani kama kunituliza, kisha akainuka na kuondoka. Nilikula na kuondoka maeneo yale, nikarejea nyumbani. Nilikaa mle ndani miezi miwili, kisha nikamwomba Baraka niondoke nikatafute maisha yangu upya. Hakunizuia, akanipatia milioni 1 kama kianzio huko niendako. Nilimshukuru sana na kufungasha kila kitu changu, nikarejea nyumbani Kigoma. Nilifika nyumbani kwa mamangu nikakuta hayupo, nikakaribishwa na mdogo wangu watatu ambaye kwa wakati huo alikuwa ameshamaliza masomo yake na tayari alishaajiriwa. Basi nilikaa kumsubiri mama alirudi. Hakukaa muda mrefu akiwa amerejea. Alivyoniona tu alishtuka na kuniuliza kulikoni niko pale. Swali lile lilinipa kigugumizi, nikashindwa nijibu nini. Mdogo wangu akamwambia, mama, kwa nini unamuuliza hivyo? Kwani hapa si ni kwao au? Akamwambia kaa kimya, eti hapa ni kwao, pangekuwa kwao ungekaa zaidi ya miaka 2 bila kurudi. Ehe, nijibu, kwa nini uko hapa? Mumeo hajakuachia majumba huko? Nilikaa kimya huku machozi yakinitoka, sikuamini kama mama anaweza kuwa hivyo. Akaniambia umekuwa bubu au nini? Na kuuliza umefuata nini kwangu? Alizungumza kwa ukali, nikajibu kwa sauti ya chini, nimekuja kukaa huku. Alivuta kiti na kukaa, akaniangalia chini hadi juu. Kisha akaniuliza, umekuja kukaa huku kama nani? Na huko kwako umemwachia nani? Nilifuta machozi na kumwambia mama, nilishatengana na Jovini hata kabla hajakutwa na umauti, hivyo sikupewa kitu katika mali zake. Akaniambia, oh, kwa hiyo kama ukupewa mirathi umeamua kuja huku ili waje. Unataka kuniletea mzigo katika uzee wangu huu? Nilikaa kimya huku machozi yakinitiririka mashavuni. Aliendelea kuongea akaniambia, sasa nisikilize kwa makini, hapa kwangu sifugi wajane wala sitoi msaada kwa wasiojiweza.
Kwa hiyo chukua kichanga chako uondoke kwangu, au unaweza kukaa hapa kama mpangaji na si mwanangu. Nilimwangalia mama nisimmalize, kweli yeye na kunitolea maneno yale. Mimi Sayuni niishi kama mpangaji kwake kwenye nyumba niliyojenga kwa jasho langu mwenyewe. Kweli kabisa niliumia kiasi nisichoweza kuelezea. Akanambia, binti, sijakwambia ulie, nimekwambia ondoka kwangu au uishi kama mpangaji. Nikamwambia mama, mimi niishi kama mpangaji kweli? Mama yangu, kwani nimekosa nini mimi hadi unanichukia kiasi hiki? Akanambia, Sayuni, ondoka nyumbani kwangu haraka, usiniletee mikosi hizi. Unanielewa? Chukua kifaranga chako, chukua kifaranga chako utoke nyumbani kwangu sasa hivi. Nilishindwa kuinuka, nikabaki namwangalia. Ukweli nimekuwa nikijua wazi hanipendi, lakini sikujua kama nachukiwa kiasi hiki. Alivyoona naendelea kukaa, alinishika na kuniburuza hadi nje. Akarudi ndani, akatoka na nguo pamoja na mtoto, akamsukuma na kunirushia zile nguo usoni, kisha akafunga mlango. Nilikaa huku nikiwa na butwaa kwa kile ambacho kinaendelea moyoni. Nilihisi huenda huyu si mama yangu, maana hakuna mama aliyeingia leba akazaa kwa uchungu halafu akaja kumfanyia mwanaye mambo kama haya. Nilikaa nje hadi usiku. Mdogo wangu alivyorudi akanikuta nimekaa huku nimejikunja na mwanangu. Akashangaa na kuingia ndani, nikasikia wakizozana na mama. Nikajiinua taratibu na kumbeba mwanangu hadi lodge. Nikalala huko. Asubuhi nikapanda gari hadi kijijini kwa bibi. Namshukuru Mungu nilipokelewa vizuri, nikamhadithia bibi kila kitu. Akanambia neno moja tu, mjukuu wangu, Mungu yuko upande wako, usilie wala kulaumu, iko siku utaketishwa na wakuu. Sikuweza kumwelewa bibi kwa wakati ule, zaidi nilimlaumu Mungu kuruhusu magumu katika maisha yangu. Nilikaa kwa bibi huku nikimsaidia katika shughuli za kilimo. Baadaye nikaamua kufanya biashara ya samaki na dagaa. Nikawa nakwenda Kigoma mjini, nachukua mzigo na kuja kuuza kijijini. Nashukuru Mungu alinipa kibali, biashara ikaenda vizuri na maisha yakasonga. Ilipita mwaka mmoja, bibi akaanza kuugua mara miguu, mara moyo, tukasaidizana na wajomba katika matibabu, lakini Mungu akampenda zaidi. Ilikuwa ni pigo kwangu kwa sababu ndiye aliyekuwa mtu pekee aliyebakia kwenye maisha yangu, wengine wote waliniona kama kinyesi. Basi tulifanya taratibu zote za kumhifadhi mpendwa wetu. Ndugu wakakaa kikao na kugawana mirathi. Ile nyumba tulikuwa tunaishi akapewa mjomba mdogo, mali zingine kama mashamba wakagawana. Ikanibidi kuondoka pale kama ilivyokuwa agizo la mjomba. Nikarejea Dar es Salaam kwa mara nyingine tena, nikapanga chumba na kuanza maisha upya. Nilifungua biashara ya genge huku vitu nikichukua soko la stereo. Kama unavyojua mwanzo ni mgumu, nilisota na kupata hasara kila itwapo leo. Lakini baada ya miezi kadhaa nikaanza kuuza na maisha kidogo yakaanza kuwa mazuri. Mwanangu alifikisha miaka 3, nikamuanzisha nasari na kwenye biashara nikaongeza, genge lilikuwa kubwa. Nikafungua na duka pembeni. Muda wote huo mama hakunitafuta na alikuwa anakuja na mdogo wangu wa pili, anakaa hata mwezi na kurudi mkoani bila hata kujua kwangu. Na sio kwamba alikuwa hajui kama niko Dar, no. Alikuwa anafahamu, maana mtu pekee aliyebaki nawasiliana naye kwenye familia ni dada yake na mama, yaani mama mkubwa. Yeye tulikuwa tunaongea, hata kuja kuniona alikuwa anakuja, na mara nyingi alinisihi nipambane kutafuta maisha yangu, nisikae na kulia kwa mtu asiyejua thamani yangu. Nilikubaliana naye japo nilikuwa naumia, ila sikuwa na namna. Mdogo wangu wa tatu aliozeshwa, ikafanyika sherehe, sikuambiwa wala kupewa kadi. Akaja Dar kwenye kipaimara cha mtoto wa kwanza wa mdogo wangu wa pili, hicho pia sikuambiwa wala kukaribishwa. Ilifika kipindi nikaamua kuwatoa moyoni na kujihesabu kama yatima nisiye na ndugu. Siku moja nilikuwa nimetoka Kigamboni kwa mama mkubwa, nilikuwa nimevuka barabara huku nimemshika mwanangu, nikasikia sauti ya mtu akiniita. Niligeuka kuangalia anayeniita, nikashangaa gari linapaki pembeni. Aisee, alikuwa ni Mike. Nilishangaa, alishuka na kuja kunikumbatia kwa nguvu na kusema, hatimaye nimekupata. Nilijitoa kwenye kumbato na kumsalimia. Za miaka mingi Mike. Alimwangalia mwanangu na kunijibu, nzuri, wewe je? Nikamwambia niko poa kabisa. Daniel, msalimia anko. Mike aliinama na kumnyanyua mtoto akasalimiana, kisha akanipongeza kwa kuwa na mtoto, kisha akaniuliza na kwenda wapi.
Nikamwambia, akatupakia kwenye gari hadi nyumbani nilipokuwa nikiishi. Nilimkaribisha ndani akaingia na kukaa. Alikuwa ni mwenye furaha sana hadi nikajiuliza kwa nini. Basi nikaomba nipike chakula kwa walau apate kidogo. Hakukataa. Nikatoka na kwenda kutafuta vitu kisha nikapika tukala na kupiga story kama vile tulikuwa marafiki. Basi alikaa muda kidogo akaniomba namba ya simu na kuondoka akiahidi kurudi tena. Alipoondoka mwanangu akaniuliza, mama, huyo ndio baba? Nilishtuka maana hakuwahi kuniuliza swala la baba yake. Nikamjibu kuwa ni rafiki yangu na si baba yake. Akauliza kama sio baba yangu ina maana na baba mwingine? Nikamwambia Daniel, nisikilize mwanangu mzuri, baba yako alichukuliwa na Mungu kipindi ukiwa mdogo, kwa hiyo huna baba kama mimi. Nilivyomwambia hivyo alinywea na kuuliza, kwa hiyo mimi na wewe hatuna baba? Nikamwambia ndiyo mwanangu, usihofu, mama yako nitakulea vizuri na nitakupenda siku zote, sawa mfalme wangu. Kanambia mama, nikaitika be mwanangu mzuri. Akanambia siku moja na wewe utakufa na kuniacha mwenyewe kama alivyokufa baba. Nilikaa kimya na kumkumbatia. Eti mama, na utaniacha? Nikamwambia hapana mwanangu, sitokuacha hata siku moja. Sawa babangu, kuwa na amani. Siku ile ilipita. Kesho yake jioni Mike alikuja akiwa na zawadi nyingi za mtoto. Nilipokea na kumshukuru, kisha akacheza na mtoto. Nilimwona mwanangu anakuwa na furaha sana kuliko siku zote. Nilihisi maumivu kuona anakosa mapenzi ya baba, kitu ambacho sikuwahi kabisa kuomba kitokee kwenye maisha ya mtoto wangu. Siku zote nilitamani kuwa na familia yenye baba na mama, ila naona si hatima yangu. Daniel alimzoea sana Mike, ikafika kipindi asipomuona anakosa furaha kabisa. Wakati mwingine nikamruhusu akalale kwa Mike, maana niliona wanaelewana sana na anakuwa na furaha sana akiwa wote. Siku moja Mike aliniomba tutoke wawili tu, nikakubali maana nilishamzoea. Basi tukaenda hadi hoteli moja hivi. Kabla ya kushuka akanifunga kitambaa machoni, nikamuuliza kwa nini, akanambia na surprise yangu. Mtoto wa kike, nikatulia. Akanishika mkono na kushuka, tukatembea hadi sehemu husika. Akasimama sekunde kadhaa kisha akaniambia naomba nikufungue. Nikamjibu sawa, huku nikiwa na shauku ya kuiona hiyo surprise yangu. Alinifungua na kuniambia nifungue macho. Nilipigwa na butwaa kwa kile ambacho nilikiona. Nikageuka na kukuta Mike amepiga magoti huku akiwa ameshika pete mkononi. Nilitoa machozi na kubaki kimya nisijue niongee nini. Yaani mwanaume alinipenda miaka 8 iliyopita nikamkataa. Akaomba walau urafiki nikakataa pia. Leo anakuja kunipropose bila kujali nimekutana na wanaume wangapi, tena nina mtoto. Sikuamini kama ni kweli au nilikuwa naota. Akanambia, Sayuni, will you be my wife? Aliongea kwa hisia, nikabaki kimya huku machozi yakinitiririka mashavuni kwangu. Akarudia kuongea tena, Sayuni, will you marry me? Nikamwambia Mike, lakini ni. Akanambia Sayuni, tafadhali naomba usikatae, nakupenda sana, please be my wife. Nikamwambia lakini Mike. Akanambia najua nini ambacho unawaza. Sayuni, kumbuka kipindi cha nyuma nilikwambia nini? Nilikwambia kuwa naamini kutoka ndani ya moyo wangu kuwa wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Haijalishi utaolewa au kuwa na nani, ila ninachojua utakuwa wangu. Hivi ndivyo nilivyokuambia, na leo naomba ndoto ya miaka mingi itimie. Najua umeumizwa na kupewa majeraha makubwa, ila nipe nafasi niondoe uchungu na maumivu yote uliojazwa, nikuweke furaha na amani ndani ya moyo wako. Niruhusu niwe baba wa mwanao na mume wa ndoto zako. Naomba nafasi ya kuwekeza amani kwako na tusahau maumivu yote. Ikiwa kuna kosa lolote nililofanya, niko chini ya miguu yako, nisamehe, ila tafadhali naomba unipokee. Nilipiga magoti na kumkumbatia huku nikilia na kumwambia niko tayari kuwa mkeo. Mike alinitoa kwenye kumbato na kuniuliza, unamaanisha unachokisema? Nikamwambia ndio namaanisha, niko tayari. Mike alinikumbatia na kunivisha ile pete, kisha tukainuka na kukaa mezani kwa ajili ya kupata chakula. Mlango wa furaha ulifunguliwa, maisha yakajaa amani. Tulikaa muda mfupi tukafunga ndoa na kuwa mwili mmoja. Mike alimpenda sana Daniel.
Na Daniel pia alimpenda Mike na kumheshimu. Haikuwa rahisi kujua kama si mtoto wake wa kumzaa. Nilimshukuru sana Mungu kwa hatua hiyo na kuomba ulinzi na amani katika familia yangu. Baada ya mwaka tulijaliwa watoto mapacha wote wa kike, nyumba ikawa na furaha. Yule bosi wangu akawa wifi na rafiki yangu akaniomba msamaha kwa kunifukuza kipindi ambacho nilipata ujauzito. Akasema lilikuwa agizo la mumewe, sikuwa na kinyongo, tukaishi kwa amani. Sina maana kwamba tulikuwa tugombani, no, tulikuwa tukipishana na kununiana vizuri tu, ila baada ya hapo tunasameheana na maisha yanaendelea. Baada ya miaka 3 tulipata mtoto mwingine, japo niliumwa sana kiasi cha kuona kama nakufa muda wowote, ila kwa uwezo wa Mungu nikavuka salama na mume wangu akakataa kupata mtoto mwingine. Nikaona sawa na kumshukuru Mungu kwa hao ambao ametupatia. Nilikaa nyumbani kulea mwanangu hadi tulipofikisha miezi 6. Nikaanza shughuli zangu kama kawaida. Nilifungua biashara ya nafaka, nikawa natoa mkoani na kuleta mjini, ambako nikifika huku vinasafishwa na kuhifadhiwa vizuri, kisha nauza wakati vitu vinapopanda bei. Ile biashara genge sikuifunga, bali niliweka mtu akaiendeleza. Siku moja nilikuwa nimekwenda kukagua mizigo iliyofika. Wakati naingia ndani, nikahisi kumuona mtu ambaye namfahamu. Nikageuka na kumwangalia vizuri. Alikuwa bosi wangu wa kwanza. Nilivua miwani na kumwangalia vizuri, ni yeye au naota? Nikamwita Maji. Aliposikia aliinua uso na kuniangalia, ila hakunifahamu. Ikabidi nijitambulishe, akaona aibu na kuangalia chini, kisha akaniomba kwa yote yaliyonifanyia. Nilitabasamu na kumwambia kuwa na amani mpendwa, haya ni maisha tu, tunakosea na kujifunza. Niliongea na kuingia ndani, nikafanya kilichonipeleka, kisha nikarejea nyumbani. Ile nafika nyumbani, mama mkubwa akanipigia simu na kuniambia mama anaumwa sana na hajapewa msaada wowote. Baada ya taarifa zile, nilikata tiketi na kuondoka hadi Kigoma. Niliishiwa pozi baada ya kufika pale nyumbani, kulikuwa kama hapaishi watu. Majani yaliota hadi mlangoni, uchafu kila mahali. Nikaingia ndani na kupokelewa na harufu kali kama vile kuna kitu kimeoza. Nilibana pua na kutembea nikaingia chumbani. Machozi yalinitoka nilipomuona mama amelala kitandani, mwili wake ulikuwa umeisha, amebaki mifupa tu. Mguu wa kulia ulikuwa umeoza kiasi ambacho huwezi kuangalia mara mbili. Nilisogea taratibu na kumuita kwa sauti ya chini, akageuka na kuniangalia akaniita mwanangu. Sikutaka kukaa, nilipiga simu, usafiri ukaletwa, nikampeleka hospitali ya mkoa akamfanyia huduma ya awali, kisha nikasafiri naye hadi Dar moja kwa moja hadi Ocean Road. Mike na dada yake walikuja tukasaidizana kutafuta huduma ya haraka, akafanywa vipimo na kugundulika ana kansa ya damu. Kibaya zaidi ilikuwa kwenye hatua mbaya sana. Mike akaongea na daktari kujua kama kuna lolote ambalo tunaweza kufanya ili tumuokoe mpendwa wetu, ila daktari akasema hawezi kupona tena. Tulishindwa kukubaliana na majibu ya daktari, ikabidi tumpeleke India. Huko nako tukaambiwa hawezi kuishi tena. Basi tukarejea nyumbani na kubaki akipewa huduma ya kupunguza maumivu. Niliwatafuta wadogo zangu wote, ila kila mmoja hakujali lolote zaidi ya kuwa busy na familia zao. Yule wa mwisho alikuwa kwa baba yake. Mume wangu akanishauri nimwache huko huko hadi pale atakapomaliza elimu ya msingi. Tarehe 10 mwezi wa 8 2019, hali ya mama ilikuwa mbaya, tukamkimbiza hospitali, akapewa huduma ya haraka na kupumzishwa. Mida ya mchana aliamka na kuomba kuongea na mimi, nikakaa kumsikiliza. Kaniambia, Sayuni mwanangu, nimekuita nikitaka kukuomba msamaha kwa yote niliyokufanyia. Ukweli najisikia hatia sana kwa maumivu niliyokupatia kipindi chote cha maisha yako. Nakiri wazi, nimekuwa nikikuchukia toka ukiwa mdogo, na yote ni kwa sababu ya maumivu alionitenda baba yako. Mara zote nimekuwa nikikuona kama mkosi kwenye maisha yangu. Japo imekuwa baraka na neema, ila sikuyaona hayo hadi leo. Najisikia vibaya kukusambazia ubaya kwa wadogo zako pamoja na ndugu zako. Natamani niite watu wote niwaambie wema wako, ila siwezi tena. Naomba unisamehe sana mwanangu, nisamehe ili haya maumivu yaniishe, maana najua hii ni adhabu iliyotokana na machozi yako. Nisamehe ili nikapumzike kwa amani mwanangu. Nilisogea na kumshika mkono nikamwambia, mama, Kuwa na amani, nimekusamehe na sina kinyongo tena. Alitabasamu na kuniambia, najua una kinyongo kwa sababu nafahamu una moyo wa upendo sana mwanangu. Sayuni, naomba uwapende wadogo zako bila kukumbuka mabaya yote, muwe na umoja na mkaishi kwa upendo, ukawe dada na mama kwao. Niliitika sawa, akaomba Mike aingie, nikamuita akamshukuru kwa msaada wake, kisha nikamuongoza sala ya toba. Baada ya hapo akafunga macho na hakufungua tena. Nilishusha pumzi na kumshukuru Mungu, kisha nikamfunika shuka na kutoka. Mike alibaki akinishangaa maana sikutoa hata chozi wala kuonesha maumivu yote yale. Yaani kama ilivyokuwa kwenye msiba wa baba, vivyo hivyo kwa mama sikulia wala kuhisi uchungu wowote. Tulitoka hospitali na kwenda nyumbani, nikatoa taarifa kwa mama mkubwa na yeye akawapigia ndugu zake wakaja, nikawaambia nitasafirisha msiba kwa gharama zangu mwenyewe. Nikafanya hivyo, msiba ukafanyika mkoani, tukazika, kisha nikarejea kwangu. Ndugu akaanza kujifanya wana upendo sana na mimi, kitu ambacho nilikifanya nikawaambia wazi kuwa sitaki unafiki kwangu. Wakati nilipokuwa sina kitu waliniona kama kinyesi. Mama kaugua hadi kuozea ndani, hakuna hata mtu alijigusa kumpeleka hospitali wala kunijulisha, ila leo hii ndo wanajifanya kuwa na upendo. Mike alinituliza akitaka niwaache tu, ila sikumuelewa, nikasimamia msimamo wangu. Mwanzo ilikuwa shida, maneno kila kona, ila baadaye mambo yakawa sawa. Hadi hivi leo hakuna sijui mama mdogo sijui mjomba wanaokuja kwangu, zaidi tunakutana kwenye matukio muhimu kama misiba na harusi basi. Kuhusu wadogo zangu wao tuko vizuri, tunatembeleana na kushirikiana vizuri kama ndugu na wananiheshimu kama dada yao mkubwa. Jamani, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa wewe msikilizaji wangu. Mungu akubariki na kukulinda, akupiganie na kukutia nguvu katika mambo yako yote. Guys, huu ndo mwisho wa simulizi yetu hii ya Binti Sayuni, yani First Born ama mzaliwa wa kwanza katika familia yake hii. Ni mambo mengi sana ambayo ameyapitia binti huyu, lakini ni matumaini yangu kwamba tangu tumeanza simulizi hii na hapa tunafikia tamati, kuna lolote ambalo umeliokota la kwenda nalo. Yaani naamini kabisa hujatoka kapa. I say sometimes tunazaliwa kwenye familia ambazo tunapitia katika changamoto nyingi sana. Yaani unakuta familia inakutegemea kila kitu ni wewe. Na sometimes unakuta unasaidia lakini hakuna ambacho inajali, yani haithamini kabisa mchango wako. Na wakipata shida, simu ya kwanza ni kwako. Ila ukishawasaidia ndo wanakutupa, yani hawaoni kabisa thamani yako. Mimi nipende tu kusema kwamba kwa siku ya leo niombe kama kuna familia ambayo ama mzazi ambaye ana hii tabia ama niseme ana huu moyo wa kutokuthamini kile ambacho mtoto wake anakisaidia ama anatoa msaada, iwe anamsaidia yeye mwenyewe mzazi ama anasaidia ndugu zake, lakini hawaoni thamani mara baada ya kupata msaada. Niombe tu jamani, kama kuna mtu yuko hivi ana tabia hizi, wewe ambaye unanisikiliza, kama unaini, tafadhali kabisa, sio vizuri. Yani kuna sometimes watoto hawa wa kwanza, niseme hawa, sio nisemaje, kuna muda watoto ambao wanapambana kwa ajili ya familia zao, lakini familia haijali, haioni kupambana kwake, haioni thamani kama huyu mtu anapambana usiku na mchana kwa ajili ya kutusaidia sisi. Inakuwa tu akishasaidia okay, fresh fresh. Hakuna ile kwamba jamani sisi tupambane tusaidizane. Nisiwe mwongeaji sana, lakini Sayuni ametufunza vitu vingi sana. Tuwe na moyo kama wa Sayuni, lakini kuna muda upole nao inabidi kuwa na kiwango, uvumilivu nao kuna muda unafikia kikomo, unakuta unavumilia mpaka unashindwa. Hey guys, naamini ni mengi sana ambao umejifunza kutoka katika simulizi hii ya binti wa kuitwa Sayuni. Sayuni ametupa funzo la kutoka nalo hapa. Mimi nisema asante sana kwa kumchagua Binti Trishi, asante kwa kuchagua kampuni ya Light Simulizi, asante kwa kuwa ambaye kila siku lazima utegee sikio lako kusikiliza nini ambacho kimejiri katika chaneli ya Light Simulizi. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya simulizi mpya kabisa ambayo nitaileta hapa hapa Light Simulizi. Na ninaamini Utaipenda kweli kweli. Thank you so much wewe ambaye umekuwa ni support yangu kubwa sana. Unathamini kile ambacho nimekuwa nikikitoa na kukisimulia, na mimi ninathamini sana mchango wako popote pale ulipo kutoka Tanzania na nje mpaka taifa la Tanzania. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Yani, may God bless you so much. Love you so much. Bye bye.